Haya haya, wadau wangu, mambo wazima, mnaendeleaje? Leo safari yetu ya utalii tunaelekea tena Zanzibar, kwa sababu hatujamaliza utalii wetu kule tulivyoenda. Kuna baadhi ya sehemu tulikuwa hatujafika, kwa tukasema hata lazima irudiwe. Basi tumerudia safari yetu tena ya kwenda Zanzibar kwenye utalii. Ndio hapo sasa tuko zetu pale Azam Marine Posta, tunaenda zetu kupanda nini? Boti. Tunaenda kupanda boti tuende zetu Zanzibar. Hao tuko sasa tunaingia hapo ndani ya boti. Tumeona siti zetu mwenzangu, tukaenda tukakaa, tumekaa kwenye siti zetu hapo, tunasubiri safari ianze. Jamani, jamani, utalii, utalii oye! Royal Tour oye! Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena. Jamani, mie nami Amina nina mambo. Basi tuko zetu hapo tayari tumeshaingia kwenye boti. Tuko tunajifotoa fotoa mapicha, tunasubiri kapteni wetu atuanzie safari. Unaona mandhari hayo hapo hapo Dar es Salaam hapo tunapopandia boti hapo ndo pako hivyo, mandhari mazuri, panapendeza. Wallahi raha, utalii raha, utalii raha, raha, raha kwa kwenda mbele. Haya, usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utapata matukio yetu mbalimbali, utaona utalii, utajifunza, eh? Utapata mambo mbalimbali. Kwani usubiri mpaka mwenzio aone akwambie kaangalie, kaangalie Travel with Amina and Family, nenda kaangalie. Usiambiwe na mtu, njoo mwenyewe. Wahi kusubscribe hiyo channel yetu ili uweze kupata mambo moto moto tunayokuletea ya utalii, ili upate na wewe motisha, useme hapana, kwa nini yeye aweze na mimi ninaweza? Na mimi ninaweza. Utachanga changa visenti vyako viwili vitatu kwa mwaka kama ninavyowaambia, unachanga changa 200, 300, 1000, 2000, mara laki, mara laki mbili, mara laki tatu, mara umepata zako kiasi chako cha kuwezesha kwenda kufanya utalii. Haya haya wadau, tujichangishe jamani, tujichangishe. Tunafanya kazi sana, sana, tunajitoa sana katika kazi zetu. Kwa hiyo tujiwekee muda kwamba jamani, mimi mwaka huu ndani ya mwezi fulani nataka niende nikapumzike mahali fulani. Yaani inawezekana, inawezekana. Basi haya wadau, ndio hivyo tunaendelea na safari yetu. Mandhari mazuri ya Dar es Salaam, umeona kule kule ile yale majengo pacha yale ya BOT. Ndio tuko tunapita hapo, safari yetu imeshaanza. Tunaelekea wapi? Zanzibar. Tunaelekea wapi? Zanzibar. Jamani, twendeni Zenji, ndio kwetu jamani. Mimi natokea visiwani. Natokea visiwani Zanzibar, Mafia, Kwale, Koma. Kote huko nitakupelekeni jamani, muone utalii. Tuna vivutio vingi Tanzania, tuna mandhari mazuri Tanzania, vivutio vingi kabisa, na hutajuta na utalii wako utakaofanya. Twendeni tukajionee. Haya, ngoja kwanza ninywe maji kidogo, nipoze koo jamani, kijoto kimezidi. Na kunywa maji baridi kidogo, koo ipoe. Endeleeni kuangalia, sisi tunaendelea na safari na mimi napoza koo kidogo. Tena, hey, wacha nishushe miwani kwanza. Nishushe miwani, nionekane muonekano mwingine, huu wa miwani, huu mwingine. Yaani mambo unajua tena lazima kujiweka weka, mara umejiweka hivi, mara umejiweka hivi, mara umejiweka hivi. Ndio mambo ya utalii bwana. Utalii mzuri, utalii una enjoy, Unakwenda kuona vitu tofauti tofauti, mandhari tofauti tofauti, unajifunza tamaduni zetu, za huku, za huku, za huku. Kwa mfano wewe unatokea bara, basi unasema nataka niende pwani nikaone utamaduni wa pwani. Na mimi natokea Pwani, nasema niende bara, nikaona utamaduni wa bara kama mlivyoona kwenye content zetu nyingine zilizopita. Tumesafiri, tumekwenda Irente, tumekwenda Lushoto, tumekwenda Magoroto. Wow! Unaona bahari kwanza, angalia bahari ilivyo. Wallahi bahari ukitizama hivi unasema wallahi Mungu mkubwa. Sasa Mungu kaumba vitu kama hivi jamani. Haya tukasema tusikae tu ndani mwenzangu, hebu tutoke nje tukachukue mandhari ya nje, tukachukue mapicha picha. Na pia mkumbuke nilishawaambia jamani, ukiingia ndani ya boti ya kwenda Zanzibar usiache kutoka nje kule, yani unaenda kukaa kule ambako boti inakotokea, nyuma kabisa ya boti, utapata picha nzuri, utapata bonge la muonekano, utapata mauzo. Watoto wa mjini wanasema mauzo. Wallahi Amina ana mambo. Muona picha kwanza, wenyewe semeni, mnaonaje hiyo picha? Mnaonaje hayo mandhari? Mnayaonaje hayo mandhari? Wallahi mazuri, yanapendeza, blue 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 blue. Haki ya Mungu, njooni jamani, tufanye utalii humu tu kwenye meli kwenyewe, kwenye hiyo boti, basi utalii tosha, kwa sababu kuna side unaenda kukaa katika VIP, kuna side unakaa pa kawaida, kuna side unatoka nje sasa ya boti, unakwenda kule nyuma, unapata picha nzuri kama hizo. Umeona kabinti kanavyo enjoy. Umeona? Basi njoo na wewe enjoy, unasubiri nini jamani? Nitafute nikupe michongo ya kuenjoy kama hivyo. Haki ya Mungu, ehe. Kwa unaenda nyuma unapata picha nzuri kama hizo, angalia mandhari. Wow. Wow. Ese, wow. Very, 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 very blue. Hatari kweli kweli. Basi ndo kama hivyo, unaenda huku nyuma, unakwenda zako kuchukua picha kama hivyo. Ukimaliza hapo utakwenda na mbele. Kila sehemu kuna mandhari yake. Ukiwa mbele kuna mandhari yake, ukiwa nyuma huku kuna mandhari yake. Unajifunza, unaona. Basi ukiwa kwa mfano hapo nyuma kuna wale samaki wanaitwa pomboo, unaona wanaruka. Wa, basi wewe nakwambia nafsi yako inasuzika, unaona pesa yangu nilofanya utalii haijapotea bure. Nimeona vitu vingi, nimejifunza vitu vingi, nimeenjoy. Kwa hiyo tufanye jamani utalii, tuenjoy na sisi. Oh, ukiona mbona mimi siwezi, nifate, nitafute. Nitafute, tutazungumza, takuonyesha, twende, nakwambia tu changa vihela vyako viwili vitatu vya kujikimu wewe mwenyewe. Basi tunaenda zetu kufanya utalii. Kawaida tu mbona. Unaweka zako kibubu chako mwezi mwaka mzima unakiweka pale. Lakini katika huo mwaka unajisemea, ikifika mwezi fulani na mimi nataka kwenda zangu kutalii, nimfuate nani? Amina, tuka travel with Amina and family. Tunaenda kuenjoy. Raha jipe mwenyewe dunia hii bwana, ila tu usimuasi Mwenyezi Mungu. Ubaki kwenye dini yako vizuri, usimuasi Mwenyezi Mungu. Aliyoyaamrisha yote uyafanye, aliyoyakataza uyaache, lakini unajipa nafsi raha. Kama wewe ni Muislamu, basi utaswali swala zako tano, utatoa zaka, utatoa sadaka, utafanya yote Mwenyezi Mungu aliyoamrisha. Na kama Mkristo vile vile, utaenda zako kanisani, utaswali, utaabudu, Lakini vile vile kuna dunia, kuna akhera. Dunia ndio hii. Tusimkufuru tu Mwenyezi Mungu. Allah yetu aliyetuumba tusimkufuru, lakini kuenjoy kama hivyo unaenjoy. Usifanye dhambi, unafanya vitu ambavyo havimchukizi Mwenyezi Mungu, havimchukizi Allah, havimchukizi muumba wetu. Travel kama hizi wala hamna shida, ni kuenjoy, kujipa raha. Maisha yenyewe mafupi haya, stress nyingi, mapresha mengi, magonjwa mengi, lakini ukija kukonga moyo mara moja moja unapendeza, una enjoy, unaona raha. Haya, twenzetuni sasa Royal Tour, Royal Tour ndani ya wapi? Zanzibar. Wow. Haya jamani, nimeongea sana. Nimeongea sana, ngoja ninywe maji tena jamani. Endeleeni kuangalia mandhari.
Hapo tumesema tushachoka, turudi ndani tena mwenzangu. Tumeshachoka, tushachukua mapicha, tusha enjoy, turudi zetu ndani tukakae sasa, tukapigwa na upepo wa AC sasa, maana wa nje umetupiga pa, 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 pa. Tumerudi zetu, tunarudi ndani sasa kwenda kukaa, tuendelee na safari yetu. Na tumeshachukua picha, tushachukua kumbukumbu, hata wajukuu zetu tutaambia mimi nilienda Zanzibar, nilifanya hivi, nilifanya hivi, wakati wote na hatuna jino hata moja ndani ya kinywa. Tumefika jamani, jamani, tumefika Zanzibar. Muona Zanzibar hiyo? Wow, karibu Zanzibar. Tumeingia Zanzibar. Oneni mandhari mazuri, kumependeza. Wallahi, sio mchezo. Sio mchezo. Karibuni Zanzibar, karibuni mje muenjoy. Kuna vivutio vingi, kuna mambo mengi. Karibuni, karibuni, karibuni. Jamani, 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 hapa tena vipi? Hii imeingilia imetoka wapi? Na sisi tushashuka Zanzibar jamani. Kimeingia hichi kipande jamani, lakini sio mbaya. Hebu kiangalieni huo ule mnara ule wa pale feri pale umeingia wakati tushapita huko jamani. Lakini sio mbaya. Na warudisheni hapa, nilisahau kukwambieni vitu. Umeona? Tuangalieni hayo mandhari, pazuri, panapendeza, lakini hiki kimejiingiza hichi kipande. Kimbea hiki, sisi tushafika Zanzibar. Umeona? Ndio. Jamani, mnajua tena mambo ndio kujifunza kwenyewe. Tunakumbuka ninawaambieni tuje tujifunze. Sasa hivi vitu kidogo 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 ndio tunakuwa tuna improve. Na nyinyi mkiona mta comment, mta share. Haya wadau, msisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utapata kuona mambo mbalimbali ya utalii, ya kujifunza. Tunakuwa darasani wakati mwingine, tunakuwa zetu kwenye mambo ya utalii wakati mwingine, tunakuwa kwenye makongamano. Lakini msisahau mimi fani yangu ni designer. Mimi ni designer. Kampuni yangu ya designer inaitwa Bab Ali Tailoring Mart. Tuko Kinondoni Mkwajuni, tunashona nguo za aina zote, za maharusi, za watu wa kawaida, za maofisini. Tunakufanyia designing nyumbani kwako, curtains, table mats, pillowcase, bed sheet, vyote tunafanya. Haya wadau, sasa mwenzangu tushafika Zanzibar, tumeamua kwenda, tumefikia wapi? Kendwa. Tuko zetu Kendwa Hoteli, Kendwa Rock. Jamani, jitahidini mje Zanzibar, muje muone kuna mambo mazuri hapo. Tuko Kendwa Rock. Tumeingia Kendwa Rock kwa siku ya leo. Tutaenjoy tukiwa Kendwa, tutafanya utalii wetu wa kuangalia vitu tofauti tofauti, tutatembeleana na wenzetu ambao wako hapo Kendwa, tutabadilishana mawazo, tutaelezana moja mbili tatu, tutafundishana vitu, baadhi ya vitu, tamaduni tofauti tofauti, kwa sababu hapo kuna watu kutoka dunia nzima. Nikikwambia dunia nzima ni dunia nzima. Wako wa Marekani hapo, wapo wa Canada hapo, wapo wa Italiano hapo, wapo wa Hindi hapo, wapo wa Asia hapo. Kila kabila unalijua wewe, kila watu wapo wanakutana maeneo kama hayo, na kila mtu anakuja kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya utalii. Jamani, njoni tufanye utalii. Mimi si mnaniona niko na familia yangu, tunafanya utalii. Mnajikusanya family, mnakuja zenu kuenjoy. Wacha ninywe maji kidogo. Endeleeni kuwa Kendwa. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utapata kujionea vitu tofauti tofauti, utajifunza kama mimi ninavyojifunza, nitaku inspire. Kizungu tena jamani. Kizungu ndo hivyo hivyo, muelewe jamani kwamba nitawatia morali na nyinyi mtamani kufanya vitu kama hivi, mchange change. Basi ndo tuko, unaona mandhari ya Kendwa ni white sand kabisa. Tuko tuna enjoy mziki kwa mbali. Na mimi ninavyopenda kucheza, mimi napenda Napenda kudance, wanapenda mno. Yaani nikishasikia mziki nachanganyikiwa. Napenda kucheza mwenzenu. Naona hayo mandhari hapo. Sasa tumetoka kwenye hoteli, tuko nje kwa ajili ya kuangalia mandhari ya nje kidogo ya hoteli. Kumewekwa mavitanda hayo, unaweza kama umetoka zako kuswim umechoka, basi unakuja kujiweka kwenye unapumzika kidogo. Kuna watu tofauti tofauti, mtaenjoy. Kuna mambo mengi hapo Kendwa, na si Kendwa tu. Zanzibar kuna sehemu tofauti tofauti, kuna Michamvi, kuna Kendwa, kuna Kizimkazi kwa mwenyewe mwamba mama. Kuna sehemu tofauti tofauti za kwenda kuenjoy. Kuna Jozani, unakwenda unaona wale kima wekundu wale, kuna wale kasa nimekupelekeni wakati ule, nimeona wale kobe, kuna kasa mmewaona. Basi wallahi kuna vivutio vingi. Njooni jamani, tokeni huko Marekani, njooni Tanzania mje muenjoy. Tokeni Italy, njooni Tanzania mje kuenjoy. Tokeni huko worldwide, njooni Tanzania. Tanzania kuna vivutio vizuri, kuna mambo mazuri, mtaenjoy, kuna usalama wa kutosha. Usalama tu wa kutosha kwa watu na mali zao. Wa watu na mali zao, usalama kibao, usalama mwingi, una enjoy, unakula raha bila kufikiria hiki hiki hiki. No, huku ni full raha. Basi ndo hivyo, bado tuko zetu Kendwa, tuna enjoy hapo, tunapiga piga mapicha. Na mkumbuke nishawahi kuambia kwamba unapokwenda sehemu kama hizi lazima uwe na kisimu chako chenye kupigia picha. Upige picha upate kumbukumbu, kumbukumbu muhimu. Hapo tena ukishakuwa kizee tena huna meno na vijukuu vyako vimekuzunguka tena, unaviita njoni kwa hadithi, yani hadithi, unawapa story, unaonyesha na picha. Hapo tukasema hapana, tunasikia hapa kuna maboti unakwenda kwenda huko kwenye visiwa mbali mbali, kwenye visiwa. Tumekuja kutafuta boti, hatimaye tumepata boti, tumeingia ndani ya boti. Hao tunaenda zetu kwenye visiwa ambavyo viko pale kunaitwa visiwa tofauti tofauti. Hapo Zanzibar kisiwani, lakini mle mle ndani ya Zanzibar kuna visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo ukishafika sehemu kama hizo, kwa mfano hapo Kendwa, utawaona hao wana boti zao kama hapo, unaingia kwenye hiyo boti, wanakupeleka kwenye visiwa tofauti tofauti, visiwa vidogo vidogo kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Na sisi ndio kama hivyo. Wow, wow. Unaona tunashika maji jamani, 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 tunashika maji. Jamani, tunashika maji. Wow, full kuenjoy. Hello. Yes, hello. Lakini watu wengine sasa, mimi siwezi kushika maji, naogopa. No, hayakufanyi chochote. Hayakufanyi chochote, una enjoy tu. Tena raha wala haitishi, ukishakuwa kwenye hivyo viboti wala havitishi. Unaona kawaida tu, una enjoy kama hivyo. Ah, ona mwenzenu na enjoy. Ona anachezea maji. Ah, wa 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 wa. Amina na mambo. Amina siku hizi. Yani, la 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 la. Full kuenjoy. Jamani, twendeni. Twendeni tukaenjoy. Tujeni Zanzibar. Kuna vivutio vya kila aina. Utalii, Royal Tour, Royal Tour, njoo tufanye utalii jamani. Kweli tunakaa tuna design manguo na design manguo ya aina tofauti tofauti, natumia akili nyingi kutoa kitu mpaka mtu apendeze, afurahie. Lakini kuna wakati inabidi nako unakwenda zako wapi? Kupumzisha nafsi, kupumzisha mwili, kupumzisha roho, kuenjoy. Ni nini? Utalii. Utalii ukoje? Ndio kama hivyo. Njoo tutalii, njoo mwenzangu, nitafute. Nitafute vitu vidogo vidogo tu kama hivi tunaweza kushare. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea utalii wetu tofauti tofauti, mambo yetu tofauti tofauti. Sisi tunatalii worldwide, tunakwenda huku, tunakwenda huku, tunakwenda huku. Mama katuambia tufanye Royal Tour. Royal Tour tunakuja Tanzania, Royal Tour tunaenda saidi za wenzetu. Yote nini? Kujifunza. Yote nini? Kuenjoy. Yote nini? Kufurahisha nafsi. Kupata mapumziko ya roho na moyo na mwili. Jamani, haya.
Endeleeni kuangalia mapicha picha, mimi napumzika kidogo na wacheni kwanza mkonge nyoyo na nyie. Halo. Haya wadau, nimerudi tena. Cha kwanza usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utapata kujionea matukio yetu ya tours tofauti tofauti, utalii tofauti tofauti, kutoka sehemu tofauti tofauti, dunia nzima tunazunguka insha Allah kwa uwezo wa Allah. Njoo na wewe uone mambo, njoo na wewe utalii. Umeona vitu vizuri, mambo mazuri na wa inspire kama mama alivyosema tufanye royal tour. Ndio hizo royal tour tunafanya, tunazunguka, tunaenda kuangalia utalii. Basi na wewe jichange, mimi nawasisitiza kweli kweli, mjichange. Hey, imefika usiku. Usiku mwenzangu tukawa tumewekewa rumba hapo. Rumba mama rumba, tulicheze rumba. Na mimi napenda kucheza. Usiku hapo tumefika usiku, tunajimwaga mwenzangu tena. Mama rumba mama tulicheze rumba rumba mama rumba tulicheze rumba. Meinama nimeinuka nimeokota kidude, inama nimeinuka nimeokota kidude. Eti najitia na mimi najua kuimba jamani, sauti yenyewe iko wapi? Au najua wadau, hebu niambieni, wekeni comment hapo, najua kuimba? Hivyo hivyo tunajaribu jaribu, eti najidai na mimi najua kufuatisha mziki. Kiamu. Basi hapo wenyewe tuna enjoy usiku tena, hapo imewekwa disco, tunacheza japo hatujui kucheza, lakini hivyo hivyo na sisi tumo, tusionekane na sisi hatujui. Tunaingia hapo pia. Unaona hizo nguo ninazovaa hizo ndio mimi na design. Ukisikia Babu Ali Tailoring Mart, ndio design zake ndio hizo, na mimi ndio designer wao, na mimi ndio mwenye hicho kiwanda. Tunatengeneza nguo aina tofauti tofauti za aina hiyo. Karibu tukutengenezee nguo za hivyo. Tunapeleka sehemu tofauti tofauti nguo kama hizo, Afrika, Ulaya, kote tunakwenda kupeleka hizo nguo, tunawapelekea wadau, wananunua, wanatuagiza. Basi na wewe njoo Babu Ali Tailoring Mart tuje tukushonee nguo kama hizo. Zipo ambazo tayari zimeshashonwa, unachagua unaoitaka. Pia unaweza kutuletea kitambaa chako tukakushonea nguo vyovyote unavyotaka, za maharusi, za mabrida, za manani, yani nguo aina zote. Pia tunafanya home decoration, tunakupambia nyumba yako kutokana na hizo batiki hizo. Tunatengeneza curtains za batiki, tunatengeneza shuka za batiki, tunatengeneza pillowcase za batiki, tunatengeneza table mat, tablecloth, yani kila kitu home decoration tunafanya. Karibu Babu Ali Tailoring Mart tuje tukutengenezee mavazi ya aina tofauti tofauti. Njoo, hiyo ndio fani yangu, lakini na mama akainspire kwamba tuweze kufanya royal tour. Kwa hiyo tunafanya pia royal tour. Ehe, tunafanya royal tour, tunafanya, tunashona, tunapeleka nguo sehemu tofauti tofauti. Karibuni sana. Pia usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, utapata design tofauti tofauti, utapata mambo tofauti tofauti ya hayo ya tour, eh? Na we unaweza, we unaweza kabisa, wallahi unaweza. Kwani mimi nilianzaje? Mimi nilianza mdogo mdogo kama mchicha. Matokeo yake unaona nimefika hapo nilipofika. Basi na wewe usichoke, njoo. Njoo tuungane kwa pamoja, tufanye mambo, tutengeneze content, tutengeneze maisha. Life ndio hii hii, eh? Maisha ndio haya. Njoo utalii, ujifunze, utembee. Kutembea kuna kufanya una akili inatanuka, unaona wenzetu wanafanya nini na mimi nifanye nini. Mimi fani yangu ni designer, nafanya mambo ya nguo, lakini ona ninavyozunguka, matokeo yake nimepata kuona, mama alisema mambo ya utalii, kwa nini na mimi nisifanye? Wacha tuingize vyote, maana fani yangu ya utengenezaji African style. Haya, bye.